Kampuni ya kimataifa ya uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam, DP World, kupitia taasisi yake ya kusaidia jamii ya DP World Foundation imetoa msaada wa vyakula kwa makundi maalum katika mkoa wa Dar es Salaam, vikiwa kwenye boksi zaidi ya 1000 zikiwa na vyakula mchanganyiko na uzito wa kila 70 kila moja. Hamisi Suleimani anao taarifa zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo na kuanza kuugawa katika makundi husika, amewashukuru DP World Foundation na kutoa maagizo kwa wakuu wa wilaya kusimamia msaada huo ili uwafikie walengwa.
Nafasi hii wakuu wa wilaya wote wakashiriki kupokea hii zawadi ya wahitaji 200 200 kwenye wilaya zao, na wawakabidhi watu ambao wanaonekana kwa macho yao. Hata mimi leo wangekuja wote 200 hapa Ilala, maana yake ningepokea 200, halafu ningemkabidhi ndugu yangu Mpogolo, mkuu wa wilaya wa Ilala, naye awakabidhi sasa watu wake 200 katika wilaya ya Ilala.
To share this act of compassion and love.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni utamaduni wa wakfu wa DP World kufanya matendo haya ya huruma na upendo bila kujali jinsia wala dini za wahusika, hasa katika wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ambavyo wengine wanafanya. Kwa hiyo na wao wamekuwa pia wameona ni vyema wafike kwa ajili ya kufanya jambo hili.
Aidha, Chalamila akasema atatoa taarifa maalum ya mwenendo wa uwekezaji unaoendelea kufanywa katika bandari ya Dar es Salaam, huku baadhi ya makundi yaliyopata msaada huo wenye thamani ya shilingi milioni 200 wakishukuru DP World Foundation kwa msaada huo.
Miezi michache ijayo, mimi kama mkuu wa mkoa nitatoa taarifa ya mwenendo wa kiuwekezaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na tija yake kwa watumishi, na tija kwa wafanyabiashara, na tija kwa wakazi wa Dar es Salaam kwa ujumla wake.
Lakini tunawashukuru World kwa kutupa msaada huu ambao ni mkubwa, ambao tutaweza kumaliza huu mfungo wetu wa Ramadhani, na pia kitakachobaki pia tutapika sikukuu ya nani, sikukuu ya Idi mosi, Idi pili, ambapo vyote.
Lakini leo hii tunashukuru tumeweza kuletewa hapa sehemu moja na watu wote wameweza kupata kwa makundi yetu jinsi ilivyo. Hapa tuna watu wenye ulemavu wa viungo, tuna wajane na watu wasioona. Kwa hiyo pia tunamshukuru dada Rahma ambaye ndio alikuwa kiunganishi kama mratibu aliyotutafuta sisi kutukusanya na kutuwezesha kuweza kupata msaada huu wa leo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.